Msitu wa Gwizulu sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo yule mrembo alikuwa amefika pale hospitali kwa mgonjwa na alikuwa amemwambia mama yake kwamba ametumwa na mzimu wa Zena Kuresh uje umpe hazina yule mgonjwa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 13. Ati nini? Ghafla yule mgonjwa aliyekuwa amelala pale kitandani alitoa sauti hiyo kwa nguvu huku akiwa anaamka na kunyanyuka akiketi kitako pale kitandani. Mama aliyekuwa amelala pembeni ya kitanda kile kwa kuegemea ukutani huku uso wake akiwa akaufunika kwa mkono wake wa kushoto, alishtuliwa sana na sauti ile. Akafumbua macho yake mara baada ya kutoa mkono wake usoni mwake huku mapigo ya moyo wake akimwenda kwa kasi sana. Justin mwanangu, nini tena? Mama aliuliza bila akiwa na ujenga mshangao huku akiwa anamtazama mgonjwa yule aliyekuwa ameketi kitandani akiwa anashangaa shangaa tu. Mama, Justin mwanangu umeamka baba. Bado yule mgonjwa ambaye alikuwa ni Justin alibaki akiwa anashangaa shangaa tu eneo hilo kumtafuta binti aliyekuwa anamuona kwenye ndoto. Mama, tuko wapi hapa mama? Tuko Muhimbili mwanangu. Muhimbili tena mama? Na wale wauguzi walio nipeleka ICU wako wapi sasa? ICU? Wakati hata matibabu bado hujaanza kupata mwanangu. Mama alizungumza vile huko sauti ya kilio ikiwa inasikika. Yaani tangu nipewe taarifa kwamba uko hapa, nilipofika tu wahudumu wanatupita tu. Hakuna anayetusikiliza. Inabidi tutoe milioni 1 ndio ufanyiwe matibabu ya mkono wako. Mkono upi mama? Justin alikuwa anastaajabu tu kwa akiwa anaangalia mikono yake ambayo yote ilikuwa ni mizima kabisa. Mama alishangaa kuona vile. Akabaki tu amegandisha macho yake kutazama mikono ya mwanaye ambapo awali alipokuwa anafika pale alikutana na mkono wa kulia ukiwa hauna kiganja. Maajabu haya mwanangu. Mkono huu ulikuwa hauna kiganja kabisa huu. Mama alizungumza vile kwa akiwa anaushika mkono wa mwanaye na kuanza kuukagua kagua pasipo kuamini kile ambacho alikuwa anakiona. Akajikuta akiwa anamkumbatia kwa furaha mwanaye. Justini alibaki na mawazo lukuki akiwa anafikiria wale madaktari aliokuwa anawaona wakimhudumia kwa tahadhari kubwa na kustaajabika baada ya kugundua kwamba ilikuwa ni ndoto. Alikuwa anashangaa tu. Justin, nenda haraka. Sauti laini ilipenya katika masikio yake akiwa bado tu kakumbatiana na mama yake. Akastuka na kuanza kutafuta tafuta labda angemwona mmiliki wa sauti ile, lakini hola, hakuweza kabisa kumuona yeyote zaidi ya wagonjwa wenzake tu waliokuwa kwenye vitanda vyao. Justin, nenda haraka. Sauti ile ikarejea tena kuvumia katika masikio yake. Safari ile ilitoka kwa kulazimisha kidogo. Ndipo Justin alijigandua kutoka katika mwili wa mama yake. Akazianza mbio akimwacha mama yake pale kitandani kwenye mdoazo mkubwa, naye akuzubaa. Akazianza hatua kumfuata mwanaye. Justin mbio zake ziliishia nje ya mjengo ule wa hospitali na kusimama akiwa anashangaa shangaa tu. Wakati akiwa anaendelea kushangaa kule, mara akasikia watu wakiwa wanazungumza. Aligeuka upande wa pili alipoona wanaume wawili warefu waliovalia suti nyeusi wakiwa wamebeba briefcase nyeusi mkononi mwao. Ndio yule pale. Ya ndio yule. Walikuwa wanazungumza vile kwa akiwa anaelekeza vidole upande wake aliokuwa amesimama. Akajiandaa kwa lolote litakalojiri. Mama yake naye akafika katika eneo hilo. Manyamba Mtwara. Muda si mrefu mwanaume yule aliyekuwa anatambulika kwa jina la Jumbo akarejea akiwa na simu kiganjani mwake. Haya, taja nambari zake, alizungumza vile akiwa anamtazama Aisha. Aisha akataja nambari za simu zilizokuwa kichwani mwake. Jumbo akazinakili katika simu yake. Ni bila kuchelewa akaanza kuzipiga nambari zile. Mtandao ulikuwa ukisumbua sana, kwa hivyo simu ilikuwa inakata tu bila kuita. Akarudia na kurudia tena kupiga, japo ilikuwa inasumbua bado. Hatimaye simu ikafanikiwa kuita, ikaanza kuita. Akaweka sauti ya nje huku akiwa anampatia simu ile Aisha. Aisha akaipokea huku akiwa mwingi wa tabasamu. Ikapokelewa simu ile. Halo, Sauti iliyotoka kichovu ilianza kusikika kupitia spika za simu ile. Hello baba, Aisha alizungumza vile huku akiwa analia. Aisha, sauti ikasikika upande wa pili, na safari ilikuwa ni sauti yenye kuchangamka. Ndio dadi. Alishindwa kabisa kuzungumza. Kilio kilimkamata pale pale. Uko wapi binti yangu? Tumekutafuta kila kituo, kila kona tumekukosa. Miezi 6 sasa tushakata tamaa. Na kumbe bado uko hai binti yangu. Uko wapi? Baba alisikika akiwa anazungumza vile huku sauti ya kulialia ikiwa inaambaa tu kwenye simu ile. Baba, mimi niko Mtwara. Alikuwa anazungumza vile Aisha huku akiwa anageuza uso wake kumtazama Jumbo na Nyamba. Jumbo alizungumza vile kumnongoneza Aisha. Aisha akalipokea jina hilo. Niko na Nyamba dadi. Uko kwa nani? Nimeokotwa tu baba. Naomba uje unichukue please. Binti yako nimeteseka vya kutosha baba. Sitaki tena kuendelea kuteseka. Kwani kimekupata kitu gani? Baba, naomba uje. Nitakwambia kila kitu. Sawa binti yangu. Lakini uko salama? Ndio. Mimi niko salama baba. Lakini naomba wahi kuja kunifuata. Leo hii hii naanza safari. Nitamfuata babako mdogo tuje. Vipi, tuje na maskari? Hapana baba. Mimi sijatekwa. Kweli? Maana tumeshangaa sana hata mume wako naye haonekani. Sijatekwa baba. Basi sawa. Nakuja binti yangu. Simu ilikatwa. Jumbo alichukua simu yake na kuondoka huku bibi akibaki mle chumbani akiwa anambembeleza tu Aisha aliyekuwa analia mara baada ya kuzungumza na baba yake. Basi mwale wangu usilie. Ngoja nikakulete uji. Maana nilikuja tu kukuangalia kama umeshaamka. Bibi alizungumza vile huku akiwa anachukua mkongojo wake na kisha kusimama. Akazianza hatua kuelekea nje. Jijini Dar es Salaam, Justin akiwa amedoa tu akiwashangaa wale wanaume. Mama yake akamwachia swali. Vipi mwanangu? Wale ni akina nani tena? Hata sijui mama. Mbona kama wanakuja huko ambako tuko sisi? Hebu tuone mama. Punde wale watu wakamfikia Justin. Habari yako bosi? Wakamwachia salamu hiyo pasipo kunyosha mikono yao kumpatia. Bosi? Justin akauliza vile kimshangao. Samahani, hatujakupatia mikono kwa sababu ya huu ugonjwa unaoendelea wa corona. Kwa hivyo tunaomba tusamehe tu bosi. Alizungumza vile mmoja kati ya wale wanaume alizungumza vile huku akiwa anacheka. Justin aligeuza shingo yake kumtazama mama yake huku akiwa anamwachia swali. Mama, unawaelewa hawa? Mama akatikisa mabega kuonyesha juu lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Aligeuza uso wake na kisha kuwatazama wale wanaume. Tumetuma tukufuate bosi. Bosi? Bosi kivipi? Wale wanaume wakaachia tabasamu kabla ya kuzungumza. Ndio, tumepewa maagizo hayo bosi. Hamjanifananisha kweli? Kwani wewe sio Justin bosi? Nenda Justin. Mara sauti ya kike ikasikika ikiwa inazungumza ndani ya masikio ya Justin. Justin akageuka kutafuta ni nani aliyokuwa anazungumza, lakini hakuweza kabisa kumwona mmiliki wa sauti ile. Akaangaza macho yake kule ambapo alikuwa amesimama wale wanaume. Ya, mimi ndio Justin. Basi twende bosi. Justin akamgeukia mama yake kumhoji kiishara. Mama akampa ruhusa ya kukubali kile ambacho alikuwa anakitaka. Ah, lakini sikiliza Justin. Mama Justin alizungumza vile huku akiwa anamshika mwanaye mkono ambaye alikuwa tayari anaondoka. Justin akasimama huku akiwa anageuza uso wake kumtazama mama yake. Wale wanaume pia waliokuwa tayari washazianza hatua wakasimama na kuyaelekezea macho kwa mama Justin. Lakini si ndio watu msiojulikana nyie? Hapana mama, sisi ni watu wema kabisa, hatujawahi kutokea kabisa hapa duniani. Nami pia naweza kwenda. He, unataka ujitenge tena mama? Pia ni muhimu nawe kuwepo kipindi ukishuhudia. He, kwani mama unataka ubaki hapa? Pia na wewe ni muhimu kuwepo kipindi ukishuhudia mafanikio ya kijana wako. Mama aliacha tabasamu mara baada ya kauli ile iliyoonyesha faraja katika moyo wake. Walianza kuzipiga hatua pamoja na kuelekea ndani ya gari lile walilokuja nalo watu wale. Waliwahi kumfungulia mlango Justin pamoja na mama yake.
Wakaingia na kisha wakafunga milango hiyo huku wenyewe wakiwa wanaelekea mbele, kila mmoja akichukua upande tofauti wa mwenzake. Gari ikaanza mwendo. Cha kushangaza ni kwamba hakuna daktari wala muuguzi yoyote aliyepinga kuondoka kule kwa mgonjwa kabla ya ruhusa. Katika upande wa Janet, Janet akiwa ameketi sebuleni akiwa anachezea simu yake ya mkononi huku akiwa anaonekana ameboreka mara baada ya kuipiga simu ya mumeo kwa mara kadhaa na kurudishiwa majibu ya kwamba hapatikani. Mara simu yake ilianza kuita, namba mpya iliingia. Kabla hajaterezesha kidole chake kwenye kioo cha simu ile kuipokea, binti aliyekuwa ameachiwa na mumewe ili kumtoa upweke akafika mahali pale akiwa amebeba kikapu mkononi mwake. "Ndio unaenda eh?" Janet akazungumza vile kumwelekezea binti ule. "Ndio wifi." "Basi kwa mwangalifu sana. Angalia usije ukashika chochote ambacho hakikuhusu kwe, na vile vile angalia sana usishike uso kwa mkono wako." Janet alizungumza vile huku akiwa anatelezesha kidole chake kupokea simu ile. "Sawa wifi." Yule binti alizungumza vile huku akiwa anaondoka. "Halo. Samahani, nani wewe?" Ndio. Lakini mume wangu si aliacha kazi ofisini kwenu? Kwa hivyo nije leo? Mbona unanihatarisha hivyo? Kuna kitu gani kwani? Unanitisha ndio, maana mume wangu hapatikani kwenye simu yake. Haya basi sawa. Akamaliza maongezi hayo kwenye simu yake na kisha kuishusha chini. Kuna kitu gani kwani huko? Au mume wangu amepatwa na matatizo? Alibaki akiwa anajiuliza huku mapigo ya moyo wake akienda mbio sana mara baada ya kuishusha simu ile. Na kuchelewa, akanyanyuka na kisha kuelekea chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa. Na kuchukua dakika nyingi akawa ameshamaliza tayari kujiandaa. Akarejea sebuleni na kuanza safari kuelekea huko ambapo alikuwa ameitwa kupitia simu yake. Upande wa Justini, mara baada ya mwendo mrefu gari ile ilipunguza mwendo na kuchepuka kutokea kwenye barabara kuu. Ilikuwa inayofuata barabara moja ambayo haikuwa na lami. Baada ya mwendo mfupi gari hiyo ilikunja kuona kushoto na kusimama kwenye geti kubwa lililokuwa limepambwa kwa maandishi makubwa yalikuwa yanamaanisha kwamba ile ilikuwa ni kampuni fulani. Justin akagandisha macho yake akiyasoma yale maandishi yaliyokuwa yameandikwa katika lile geti. Hakuyaamini kabisa macho yake. Akamtazama mama yake aliyeketi upande wake wa kulia, akamuinamia kwa kukiegemesha kichwa chake karibu na sikio lake. Hivi mama, haya yote yanayotokea ni ndoto ama ni kweli? Justin akamhoji mama yake kwa sauti ya chini. Kwa nini baba? Mama akaachia swali badala ya kujibu swali ambalo alikuwa ameulizwa. Mama, kwani wewe hauoni haya yote yanayonitokea? Na pale mlangoni kumeandikwa jina langu likimaanisha ile ni kampuni yangu mimi. Wapi? Mama aliuliza vile kwa akiwa anaangaza macho yake getini, lakini alichelewa maana tayari geti lilikuwa limeshafunguliwa na kuyafisha yale maandishi. Gari ikaanza kuingia ndani. Labda pengine sio Justin wewe. Hapana mama, na hawa watu wasingeniita bosi. Kwani mama ulipataje taarifa kama niko pale hospitali? Yaani hata sielewi kabisa mwanangu. Sijui ni nani yule alikuja kunifuata nyumbani Serengeti, akaniambia kwamba ametumwa na ofisi aje kunifuata, eti bosi wao amedondoka ofisini ghafla. Akanifikisha hospitali na baada ya hapo sikujua kabisa ameenda wapi. Nilipokuona ukiwa hauna kiganja kimoja cha mkono na madaktari wakikupita tu pasipo kukusaidia, nilichanganyikiwa sana mwanangu. Bosi, tumeshafika bosi. Walishtuliwa na sauti ile iliyokuwa inazungumza. Walipoangaza macho yao, ndipo walikutana na wale wanaume wakiwa wamefungua milango ya gari hilo. Justin bado alibakia na maswali mengi mno kichwani mwake. Kwanza alikuwa anaumiza kichwa kuhusu mtu huyu aliyemfuata mama yake kijijini alikuwa ni nani, na pia ile hadithi aliyokuwa amepewa na mama yake ilizaa maswali mapya kichwani mwake yaliyozidi kumjengea hofu sana. Kama mama yake alikuwa amefuatwa kijijini akiambiwa kwamba bosi wao amedondoka na yuko hospitali, iwaje tena mama yake aambiwa kwamba kufanyiwa matibabu kwa sababu ya milioni 1? Akabaki tu na maswali hayo kichwani mwake. Akajisogeza mlangoni na kisha kutoa miguu yake ardhini, na mama yake alifanya vile vile pia. Walifanikiwa kushuka. Twende kule. Yule mwanaume aliyekuwa amesimama upande alikokuwa anatokea Justini alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha mkono wake upande ulioko ule mjengo wa ghorofa uliopamba kwa rangi za kupendeza.
Walianza kuzipiga hatua kulielekea lile jengo. Walifanikiwa kulifikia na kuingia ndani walipopanda kwenye lifti iliyokuwa inawanyanyua. Walifanikiwa kulifikia na kuingia ndani walipopanda kwenye lifti iliyowanyanyua mpaka juu. Walishuka ndani ya lifti ile na kisha kuzianza hatua zake kuifuata korido ndefu. Wanaume wale waliokuwa wakiwaongoza Justin pamoja na mama yake wakaufungua mlango wa vioo uliokuwa hatua chache kutokea pale ambapo lifti ilikuwa. Karibuni sana jamani, walizungumza vile huku wakiwa wanasimama pale mlangoni wakiwa wameushikilia ili kuwaruhusu Justin pamoja na mama yake waingie mle ndani. Justin akapita huku akiwa anafuatwa na mama yake, na kisha wale wanaume wakaingia ndani mle mara baada ya kuachia mlango ule. Sasa mama, naomba usubiri kidogo tu na mimi hapa dakika chache tu. Samahani lakini mama, tumsubiri bosi hapa kipindi akipelekwa huko ndani. Mwanaume mmoja kati ya wale wawili alizungumza vile huku akiwa anamtazama mama wa Justin kwa tabasamu nzito sambamba na kumwonyesha mahali pa kukaa. Justin alishangaa sana tukio hilo na kusababisha asite kidogo kuendelea na safari. Justin baba, wewe kuwa na amani tu. Nenda, mimi nakusubiri hapa. Mama alizungumza pale huku akiwa anaketi kwenye moja kati ya viti vya kukaribisha wageni vilivyoko mahali pale. Twende bosi. Mwanaume yule mwingine akazungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake kuelekeza kwenye mlango mwingine wa kioo cheusi. Justin hakuwa na namna, akazipiga hatua kuelekea kule ambapo mlango ulikuwepo. Akaingia mara baada ya mlango kufunguliwa, na yule mwanaume aliyekuwa anamsindikiza pia akaingia. Macho ya Justin yaliweza kutoa ndani ya chumba kile alichokutana na mwanaume mnene mwenye suti iliyokuwa imemkaa vyema akiwa ameketi kwenye kiti akiwa ananesa tu. Kiongozi, Justin huyo hapa. Yule mwanaume aliyekuwa amezama na Justin mle ndani alizungumza vile kumwelekezea mwanaume yule aliyekuwa ameketi kwenye kiti. Oh, karibu sana, karibu, alizungumza vile huku akiwa anasimama kumkaribisha Justin pasipo kumpatia mkono. Justin alibaki tu kimya akiwa anayashuhudia mambo mageni yaliyokuwa yanaendelea tu katika maisha yake. Yule mwanaume aliyemleta Justin ndani mle akazipiga hatua na kuelekea mlango, akafungua na kisha kuondoka. Karibu sana kiongozi, alizungumza vile mwanaume yule aliyebaki na Justin mle ndani huku akiwa anamuonyesha sehemu ya kukaa. Justin alikaa na yule mwanaume naye akakaa vile vile. Katika upande wa Janet mara baada ya mwendo mrefu na foleni za hapa na pale, alifanikiwa kufika alipokuwa ameitwa mara baada ya kushuka ndani ya daladala. Ilikuwa ni katika kituo cha redio alichokuwa akifanyia kazi mumewe Rubeni, na simu ile ilikuwa ya mkurugenzi wa kituo kile aliyokuwa amemuita. Alifanikiwa kuingia ndani ya mjengo huo na kuelekezwa mapokezi mara baada ya kuomba kuonana na mkurugenzi wa kituo hicho. Alifanikiwa kufika mapokezi baada ya kuzipiga hatua za haraka haraka zilizokuwa zinasukumwa na wasiwasi wa moyo wake. Habari yako dada, akamwachia salamu hiyo dada aliyekuwa amekutana naye pale mapokezi. Salama, dada huyo alijibu vile kimkato huku akiwa ananyanyua uso wake mara moja kumwangalia aliyekuwa ametoa salamu ile, na kisha akarudisha chini alipokuwa busy tu akichezesha vidole vyake kwenye vicharazo vya kompyuta. Janet alibaki kimya akiwa anamsubiri yule dada amwangalie ili kusudi amweleze shida yake. Ongea dada, nakusikiliza. Dada wa mapokezi alizungumza vile akiwa anaendelea tu na kazi yake. Nahitaji kuonana na mkurugenzi. Una miadi naye? Ndiyo. Yule dada alinyosha mkono wake na kisha kuchukua simu ya mezani iliyokuwa pembeni yake, akaisogeza sikioni mwake mara baada ya kubofya bofya vitufe vilivyopo kwenye kitako cha simu ile. Bosi, kuna mgeni hapa mapokezi anataka kuonana na mkurugenzi, sijui ni mruhusu aje huko? Sijajua. Eti dada unaitwa nani? Yule dada alizungumza vile huku akiwa anabana kwa mkono sehemu ya kuongelea pale kwenye simu kwa akiwa anamuuliza Janet jina lake. Akaachia pale ilipokuwa ameziba na mkono wake na kisha kulitaja jina kwenye simu ile mara baada ya kutajiwa. Ah, okay basi sawa. Akaishusha simu ile chini mara baada ya mazungumzo hayo. Dada nenda. Si unapajua eh? Janet akatikisa kichwa kukubali kwamba alikuwa anapajua. Asante, akazungumza bila kushukuru kwa akiwa anapiga hatua kuelekea ofisi ya mkurugenzi ilipo. Yule dada alipokea ile asante huku akiwa anaendelea tu na kazi yake. Janet alizidi kuzipiga hatua kupandisha ngazi kadhaa kuelekea katika ofisi ya mkurugenzi, Na baada ya ngazi za hapa na pale, hatimaye alifanikiwa kufika ofisini alipokutana na wafanyakazi wengi wakiwa busy tu na kompyuta zao. Akamwelekea mmoja kati ya wafanyakazi waliokuwa wameketi karibu yake. Habari yako kaka? Akamsalimia. Nzuri dada, karibu. Akajibu mara baada ya kuachia. Yule mfanyakazi alijibu vile mara baada ya kuacha kile ambacho alikuwa anafanya na kumtazama Janet. Asante kaka. Samahani, nilikuwa nahitaji kuonana na mkurugenzi, sijui naingia wapi. Aha, ingia mlango ule, utakutana na sekretari, utamweleza hayo yote. Yule mfanyakazi alizungumza vile huku akiwa anamuonyesha kwa kidole mlango wa kuingia. Mlango ule? Janet naye aliuliza huku akiwa anaonyesha kwa kidole mlango ule ule kwa uhakika zaidi. Ya, ni ule ule. Asante sana. Haya poa. Janet akaanza kuzipiga hatua akiwa anasindikizwa na macho ya yule kaka hadi pale alipozama ndani. Na mara baada ya kuingia mle ndani, alikutana na binti aliyekuwa amekaimu nafasi ya Aisha akiwa ameketi akichezea kompyuta iliyokuwa mbele yake. Karibu. Binti yule alizungumza vile akiwa anamtazama Janet. Asante. Janet alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuingia ndani zaidi. Karibu keti dada. Janet alikaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya binti yule. Niambie. Binti alizungumza vile akiwa anamtazama Janet. Safi. Nilikuwa nahitaji kuonana na mkurugenzi. Oh, wewe ndo Janet eh? Ya. Binti akaigusa simu ya mezani iliyokuwa imejituliza pembeni yake na kisha kuinyanyua kisha kuitua sikioni mwake. Akabofya vitufe kadhaa katika kitako cha simu ile. Bosi. Ameshafika tayari. Sawa bosi. Akaishusha simu ile na kisha kuirejesha mahali pake. Twende. Yule binti alizungumza vile huku akiwa anashusha blouse yake chini baada ya kunyanyuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Janet naye pia akasimama. Binti sekretari akazipiga hatua za kuongoza kuelekea mlango ulio nyuma ya pembeni ya kiti chake. Akazama ndani huku akiwa anamkaribisha Janet. Bosi ni huyo hapa. Sawa, kaendelee na shughuli zako. Shemeji, karibu. Bosi alizungumza vile huku akiwa anamkaribisha Janet. Alikuwa ameketi kwenye kiti huku akiwa anapulizwa na hewa ya kutengeneza, yaani AC kama wengi wanavyopenda kuiita. Janet akazipiga hatua kukielekea kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza ya mwanaume yule, na kipindi sekretari alikuwa anazipiga hatua kurejea katika ofisi yake. Janet aliketi. Naam shemeji. Habari za nyumbani? Janet akapokelewa na sauti ya mwanaume yule baada ya kuketi. Ni salama kiasi, lakini upande mwingine sio salama. Mume wangu mimi mpaka leo hajarejea nyumbani na simu yake haipatikani kabisa. Janet alizungumza vile huku akiwa anazivuta ndani kamasi za kilio. Pole sana Janet, lakini mumeo ni ubishi wake tu. Nilishamtahadharisha na safari hiyo mapema tu kabla hajaondoka. Nikaenda mbali zaidi na kumweleza ofisi haifahamu safari hiyo, lakini kwa jeuri ya mumeo akaandika barua ya kuacha kazi ili aende huko. Wanasema kwamba mkataa pema basi pabaya huwa panamuita. Bosi alimaliza kuzungumza vile huku akiwa anaegemea kiti chake mara baada ya kujitoa pale pa awali alipokuwa amekandamiza mikono yake mezani alipokuwa ameegemea. Una maana gani? Janet akauliza vile huku mapigo ya moyo wake akianza kupiga danadana. Ina maana kwamba ukuangalia taarifa ya habari? Saa ngapi? Sio saa ngapi. Kila mara taarifa inaluka kwamba mumeo yuko hospitali mkoani Lindi, wanatafuta ndugu zake. Mume wangu mimi? Jamani, amepatwa na kitu gani tena? Janet alizungumza vile huku hisia za kilio zikianza kumsakama. Nadhani sasa hivi si wakati wa kulia. Hata mimi sielewi ni kitu gani kimempata, lakini lengo la kukuita hapa ni tuone utaratibu gani tutatumia kwenda huko. Maana japo aliacha kazi mwenyewe kwa hiari yake, lakini kwenye hili kibinadamu hatuwezi kumwacha. Janet alishtuka mno na taarifa hizo, akajikuta akiwa anashindwa kabisa kuvumilia kudondosha machozi yaliyokuwa yakimtoka. Akachukua simu yake na kisha kuzitafuta namba alizokuwa anazijua mwenyewe, na baada ya kuzipata akazipiga kabla ya kunyanyua mkono wake kuipeleka simu ile sikioni mwake. Ilianza kuita kwenye sikio lake, na baada ya dakika chache simu ile ikapokelewa. Sikia wifi. Sikia.
Sasa wifi, mimi nimetoka hapo nyumbani kidogo, nimepatwa na dharura mara moja. Sasa kwa makini hapo nyumbani, usimruhusu mtu yoyote usiyemjua kuingia ndani. Amna, tutakuja kuongea nitakavyorudi. Wala usijali wifi, hauna tatizo lolote lile. Janet mara baada ya maelezo hayo aliyokuwa anatoa huku akiwa anatokwa na sauti iliyojaa kilio akakata simu ile. Kwa hiyo uko tayari tuanze safari? Janet akatikisa kichwa kukubali mara baada ya swali hilo kutoka kwa mwanaume yule. Yule mwanaume akachukua simu ya mezani kwake na kisha kuiweka karibu na sikio lake mara baada ya Janet kukubali kwamba yuko tayari kuanza safari. Bwana Edgar, hebu njoo ofisini hapa mara moja. Alizungumza vile na kisha akarudisha mkonga wa simu ile chini mara baada ya kuzungumza maneno hayo kupitia simu ile. Muda mchache baadaye mlango wa kuingilia pale ofisini ukafunguliwa na kijana mmoja mwenye muonekano sawa na ule wa Ruben kiumri akaingia ndani mle. Akapiga hatua kusogea na kusimama karibu kabisa na pale ambapo alikuwa ameketi Janet. Sasa hivi dada. Salama. Naam bosi. Hebu kaa hapo bwana. Kaa hapo mara moja. Yule kijana aliketi kwenye kiti kilichosimama karibu kabisa na pale alipokuwa ameketi Janet, wakiangaliziana tu miguu yao. Unamfahamu huyo? Aliulizwa swali kutoka kwa bosi wake mara tu baada ya kuketi. Kijana akaangaza macho yake kwa umakini kumwangalia Janet na akatikisa kichwa kukataa kwamba hamfahamu. Na ilikuwa ni mara baada ya kumwangalia kwa muda mrefu kidogo. Ruben, unamkumbuka? Sura inaanza kunijia sasa. Kichwani nilikuwa najiuliza niliwahi kumuona wapi huyo? Nishamkumbuka sasa. Na mke wa Ruben huyo, si ndio? Bosi akabaki anacheka tu mara baada ya kauli ile ya kijana yule ikionyesha kumkumbuka Janet, huku naye pia akiwa anacheka. Na haya bwana, kama umeshamkumbuka basi ndio vizuri. Sasa hapa nataka uende naye mpaka Lindi kwenye ile hospitali tuliopata taarifa kwamba Ruben amelazwa. Utachukua gari hapo nje na kisha nitamwambia Manka hapo akuandalie cheki. Utaenda kujaza mafuta. Hakikisha kwamba unabeba na vifaa vyote, maana muda bure sio sawa na mkaa bure. Bosi alizungumza vile kabla ya kugeuza uso wake na kumtazama Janet. Sasa shemeji, utaenda na huyo bwana anaitwa Edgar. Chochote kitakachojiri basi atatutaarifu hapa ofisini. Asante sana babangu. Ubarikiwe sana sana kwa moyo wako. Usijali, ni mambo ya kawaida tu. Ukizingatia Ruben alikuwa anajitoa sana hapa kazini. Ni mchapakazi mno Ruben. Basi mara baada ya kukamilisha mipango yote, Janet akanyanyuka na kutoka pale ofisini akiwa na Edgar. Katika upande wa Justin kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Naam bosi wangu, karibu sana. Yule mwanaume alizungumza vile akiwa anamtazama Justin huku akiwa na tabasamu pana mdomoni mwake. Asante. Justin alizungumza vile huku akiwa bado akionyesha mduazo tu usoni mwake. Najua bado upo kwenye mshangao, lakini kifupi ni kwamba mimi ambaye ni MD wa kampuni nimepewa maagizo ya kukukabidhi umiliki wa kampuni hii. Na akanyamaza kidogo huku akiwa anajisogeza nyuma na kufungua drawer iliyoko kwenye meza yake. Akatoka na bahasha ya kaki, akaifunga drawer yake na kisha kuiweka ile bahasha mezani. Akaanza kuhangaika kuifungua bahasha ile. Akatoa dokumenti kadhaa mara baada ya kuifungua bahasha ile. Akamkabidhi zile dokumenti Justin. Justin akazipokea akiwa bado tu amedoa. Akaanza kusoma zile dokumenti. Akanyanyua uso wake akiwa anamtazama yule mwanaume huku akiwa anaonyesha mshangao kabla ya kurudisha tena uso wake kwenye zile dokumenti. Hivi hiki ambacho nakiona hapa ni ndoto ama? Justin akajikuta akiwa anauliza swali kwa akiwa ananyanyua uso wake kumtazama yule mwanaume. Amini kwamba haya yote ni kweli wala hauoti. Kivipi sasa mimi jina langu lionekana katika umiliki wa kampuni hii? Yule mwanaume akajikuta akiwa na tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Haya ndiyo maagizo tuliopewa na Zena Kuresh. Zena Kuresh? Ndiyo. Kwani Zena bado yuko hai? Hapana, hayuko hai kimwili, lakini roho yake bado ina mawasiliano na majini wenzake. Justin aliyatoa macho kwa mshangao sana akiema juu juu kabla ya kuachia swali. Maana kwamba bado niko katika mji wa Gwizulu na nyie wote ni majini? Mwanaume yule akaachia tabasamu na kisha akaegemeza mikono yake mezani. Ndio, sisi ni majini pia.
Na hapa ni duniani na wala sio Gwizuru. Kampuni hii awali ilikuwa inaongozwa na Jini Tibat aliyepewa mamlaka hayo na Astaroth jini mpinzani wetu. Lakini mara baada ya kifo chake kilichosababishwa na wewe, basi leo hii umiliki wa hii kampuni unahamiwa kwa binadamu ambaye ni wewe. Justin akasimka nywele zake mara baada ya maneno hayo kutokea katika kinywa cha yule mwanaume. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nitakuwa nikiongoza majini katika hii kampuni? Wewe ndiye utakayeamua kama uachie majini walioko waendelee na kufanya kazi au tajiri binadamu wenzako waendelee kufanya kazi. Sisi hatutakuwa tena na neno kwa sababu wewe ndiye utakayekuwa mwenye maamuzi. Lakini kwa sasa wafanyakazi wa kampuni wote ni majini. Kama utaamua sisi tuendelee kufanya kazi pia tutakubali. Lakini pia ukiamua tuondoke na kubaki binadamu wenzako pia ni sawa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wewe una nguvu kuliko kiumbe yoyote katika dunia hii kwa sasa. Hazina uliochukua ina nguvu itakayokufanya uamue kitu chochote kile. Muda ule ule Justin alijikuta akiwa anaingiwa na ujasiri, woga wote ukaanza kumuondoka. Akajikuta akiwa anaachia tabasamu. Hakika ile ndoto yangu inaenda kutimika sasa. Kweli alipangalo Mungu ndilo linaenda kutimia. Yaani Justin, mimi kutokea Mugumu Serengeti katika familia ya mama mkulima wa mahindi, siamini kabisa kama naenda kuwaongoza majini leo. Ashukuriwe Baba. Justin alizungumza vile kwa akiwa ananyoosha mikono yake juu, akaangalia miguu yake iliyopekopeko ambayo haikuwa na vidole. Akaamua afanye majaribio ya ukubwa wake kwenye vidole vile. Vidole chomoza, akajisemea vile wakati akiwa anaendelea kuvitazama vidole vyake. Katika hali ya ajabu sana akaona vidole vyake vikijichomoza kupitia kwenye makovu ya vidonda miguuni mwake. Alishtuka sana na kubaki akiwa anajishangaa huku hisia za kucheka zikimvaa. Akajikuta akiwa anacheka Justin. Vidole vyake vilichomoza vyote na kurejea kama vile ambavyo vilikuwa awali. Ndio hivyo mkuu. Kuanzia sasa wewe si binadamu wa kawaida tena. Unaweza kupata chochote ambacho unataka kwa muda wote ule ambao unataka. Yule mwanaume alizidi kuzungumza maneno akiwa anamtazama Justin aliyekuwa amejawa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Maisha mapya ya Justin ndipo yalipoanza. Katika upande wa Janeti, baada ya kuianza safari ya kuelekea katika mji wa Lindi ikiwa yapata majira ya saa 8 za mchana, walifanikiwa kufika katika mji huo saa 5 za usiku, na kwa kuwa muda huo haukuwa muda wa kuwa na wagonjwa, ndipo akaamua kutafuta hoteli na kuweza kujipumzisha. Walifanikiwa kuiona hoteli moja ambayo haikuwa mbali kabisa na pale hospitali waliokuwa wamepata taarifa kwamba Ruben alikuwa ndani yake. Wakapaki gari yao nje ya mjengo ule wa hoteli. Sasa Shem, tunaenda hotelini kwanza, Edgar alizungumza vile huku akiwa anavuta handbrake mara baada ya kuzima injini ya gari ile. Kwa hivyo mume wangu tunaenda kumuona kesho ama? Janet aliyeketi siti ya upande wa kushoto mwa Edgar alizungumza vile akiwa anaonyesha ana raha kabisa. Yeah. Hapa hadi kesho tena. Muda ushaenda tayari, hawawezi kabisa kuruhusu kuingia. Jamani mume wangu, sijui kabisa hata yupo katika hali gani. Janet alizungumzia vile huku akiwa anashika tama. Usijali Shem, atakuwa sawa tu. Pia ninatamani hata nimuone sasa hivi. Usiwaze sana Shem, utamuona tu. Edgar alizungumzia vile huku akiwa anafungua mlango wa upande wake, akiwa anateremka kwenye gari ile. Akateremka kwenye gari huku akiwa anafuatwa na Janet aliyekuwa ameshukia upande wa pili. Wakafunga milango kwa pamoja na kuongoza na kulielekea jengo la hoteli ile. Walifanikiwa kufika mapokezi. Habari yako dada? Edgar akamsalimia dada aliyekutana naye mapokezi. Salama, karibuni. Asante. Janet alibaki kimya tu pembeni akiwa anadhihirisha huzuni yake aliyokuwa nayo. Vipi, tutaweza kupata vyumba viwili ambavyo vimeangaliana? Hebu ngoja kwanza. Dada wa mapokezi alizungumza vile huku akiwa anaangaza macho yake kwenye kitabu cha wageni. Aligandisha macho yake aliyokuwa yanapita na kidole katika kitabu kile. Kaka kimebaki chumba kimoja tu. Yule dada alizungumza vile huku akiwa anainua macho yake kuyatazamisha alipokuwa amesimama Edgar. Do, Edgar alichoka tu mara baada ya jibu hilo. Na hapa hakuna hoteli nyingine karibu na maeneo haya? Kwa kweli sidhani. Nadhani hamna. Ya, hamna. Da. Edgar akamgeukia Janet na kisha kuzungumza. Shem, tutafanyaje sasa? Chukua tu hicho hicho chumba kimoja, kinatosha.
Edgar alimgeukia yule dada wa mapokezi mara baada ya jibu hilo kutoka kichwani mwa Janet aliyokuwa anaonyesha hana raha kabisa. Tupatie hicho hicho basi. Ni bei gani? Kulala 50,000. Edgar kaingiza mkono wake wa kulia katika mfuko wake wa nyuma wa suruali na akatoka na wallet ya ngozi. Akahesabia pesa kupata kiasi alichokuwa ametajiwa na kisha akakichomoa na kumpatia yule dada. Dada akazipokea na kisha kuziweka kwenye ndoo mara baada ya kuifungua. Akaifunga na kuanza kuhoji taarifa za Edgar huku akiwa tayari kuziandika. Aliandika baada ya kupatiwa na baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Yule dada akazipiga hatua kuelekea upande vilivyopo vyumba kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha Edgar na Janet chumba alichokuwa amelipia. Baada ya hatua chache wakafanikiwa kufika katika chumba kile. Karibu sana, yule dada alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango. Asante, Edgar alizungumza na kuzama ndani huku akiwa anafuatwa na Janet. Basi jisikieni huru kabisa. Mtakachokuwa mnahitaji chochote, simu zile pale mtapiga mapokezi. Sawa. Sijui tutaweza kupata hata chakula muda huu, Edgar kauliza vile akiwa anamtazama dada yule wa mapokezi. Hapana, chakula kimeisha, lakini kuna vinywaji tu. Vileo ama? Hapana, ni vinywaji laini. Vileo vimeshaisha pia. Na mnafeli bwana, Edgar alizungumza vile huku akiwa anacheka. Kwa hivyo nikuletee kinywaji gani? Na piga chini tu, labda shemeji hapo. Eti akuletee kinywaji gani? Janet akatikisa kichwa kukataa huku akiwa anajikalisha kitandani kichovu. Basi yule dada wa mapokezi akaondoka na kuacha Edgar na Janet peke yao chumbani mle. Nimechoka hatari yani, Edgar alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango. Akazipiga hatua hadi kwenye kiti kilichopo chumbani mle na kisha kujibwetesha kichovu. Njoo tu ulale hapa. Binti alala chini. Janet alizungumza vile huku akiwa anamtazama Edgar aliyekuwa anaonekana kuchoka zaidi yake. Hapana Shem, wewe pumzika tu hapo. Mimi nitalala hapa. Edgar alizungumza vile huku akiwa anauporomosha mgongo wake na kujilaza kwenye kiti hicho, miguu yake ikiwa imetua sakafuni. Janet akajinyanyua kule kitandani na kuzipiga hatua kuelekea bafuni mara baada ya kulibeba taulo. Akazama katika bafu lililoko ndani ya chumba kile tayari kwa kujimwagia maji. Baada ya dakika nyingi kukatika, akatoka bafuni mle akiwa amezivaa nguo zile zile alizokuwa amezivaa awali, na mkononi mwake alikuwa ameshikilia taulo lililokuwa limelowa na maji mara baada ya kujifuta mwili wake. Akalianika taulo hilo katika pembe ya kitanda na kisha kujitupia kitandani. Alipomtazama shemeji yake, alikuwa tayari ameshasinzia. Akajilaza kitandani akijikunyata huku juu yake akiwa anafuatiwa na shuka jeupe ambalo alikuwa amejifunika. Usingizi ukampitia. Asubuhi ya siku iliyofuata ndani ya Nanyamba Mtwara, gari aina ya Nissan Patrol iliyokuwa imetapakaa tope ikasimama nje ya nyumba iliyokuwa naishi Jumbo na mama yake. Injini ikazimwa, milango ya gari hiyo ikafunguliwa. Jumbo akashuka katika upande wa kushoto wa gari hiyo. Haya, karibuni jamani. Wazee wawili wanene wenye asili ya Kiarabu walionogeshwa kwa vitambi wakashuka kwenye gari humo na kuifunga milango. Wakazianza hatua kumfuata Jumbo. Jumbo aliwaongoza kuingia ndani ya nyumba ambayo kuingia kwake ilikuwa ni lazima uiname. Akainama huku akiwa anapiga hodi. Akazama ndani, akawakaribisha mababa wale waliokuwa nyuma yake. Walipoingia tu ndani, Aisha aliyekuwa ameupamba mwili wake kwa kanga akajinyanyua kitandani kwa furaha na kumwendea mmoja kati ya wale mababa, akamkumbatia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Felix Mwenda.